Yes, mtazamaji wa Bongo Touch, nafikiri utakuwa umeona kile ambacho amekiongea Shilole kupitia ukurasa wake wa Instagram Kemziwanda. Nafikiri pia na wewe umekiona hiki kama mwanamke mwenzako ameweza kufanyiwa kitendo kama hiki. Nafikiri mastaa wengi wameweza kuzungumza. Nataka nipate na wewe kile ambacho umekiona, lakini pia kitu gani ambacho unaweza ukasema kwa wanawake ambao wanakuwa wanafanyiwa vitendo kama hivi.
Kitu cha kwanza nimpe pole Shilole kwa kile ambacho kimemkuta, kwa sababu sidhani kama kuna watu walikuwa wanajua kwamba kwa Shilole kuna hii situation ambayo ilikuwa ikitokea, kwa sababu maisha ya ndoa ni siri ya mtu, mpaka unaona mtu amechoka sasa, ina maana imefika kikomo. Kwa hiyo mimi binafsi yangu kitu ambacho napenda kukizungumza, kwanza ifikie wakati wanawake tujue kuzungumza, tuzipaze sauti zetu. Tumekuwa tukinyanyasa sana, tukinyanyasa sana tukiwa na manyanyaso ya kijinsia, na hii inatokana na kwa sababu watu wengi wanatuchukulia wanawake ni wadhaifu, sijui umenielewa. So kitu ambacho napenda labda kukizungumza kwa jamii na watu ambao wananisikiliza, kwanza ijulikane kwamba situation ambayo imetokea kwa Shilole sio situation nzuri. Leo hii inaweza katokea kwa Shishi, kesho katokea kwa mtu mwingine, sijui umenielewa. Kwa hiyo kitu ambacho natakiwa kufanya mimi binafsi yangu najifunza nikiwa kama mwanamke, nikiwa kama binti ambaye siku moja na mimi nitakuja kuwa na familia yangu. Kitu ambacho najifunza ni kwamba ni kujifanya ama kuwa na ule ujasiri wa mimi mwanamke kusimama mimi kama mimi. Kuna wanawake wanachinjwa hawazungumzi. Kitendo cha kwa Shilole tunaweza tukasema ni kikubwa, lakini kuna wanawake wanafanyiwa madhira makubwa wamekaa kimya. Si umenielewa? Kwa hiyo ifikie wakati sisi wenyewe tuweze kuzipaza sauti zetu. Swala la ambalo amelifanya Uchebe, binafsi yangu mimi angekuwa kakaangu mimi nambadilisha na debe la mchele. Yaani nakula wali mwaka mzima, hana faida. Wewe unampigaje mwanamke? Mwanamke apigwi. Mwanamke apigwi, mwanamke anatakiwa apetiwe petiwe. Mwanamke hata kama mwanamke kakukera, wewe unamgeuzaje mtoto wa mwanamke mwenzako punching bag? Kweli? Kwa hiyo mwanamke apigwi. Alichokifanya Uchebe yule jamaa, kama kuna sheria zozote, japokuwa mapenzi hayaingiliwi, si umenielewa? Mpaka Shilole amekuja kuzungumza, ina maana imemtouch, imefika kikomo. Japokuwa mapenzi hayaingiliwi, lakini tusizungumze tu kwenye mapenzi, tuje tuzungumze pia kwenye uhalisia wa kibinadamu. Isifikie wakati, mimi naamini kuna wanawake wengine inawezekana wanacheka alichofanywa Shilole, kwa sababu wanawake kwa wanawake wenyewe hatupendani. Mimi binafsi yangu ni kitu ambacho kimenipenda. Wakati naangalia post ya Shilole, nimeangalia ule ukurasa mzima ambao ameuandika. Huwezi kuamini mimi mpaka nime feeling, nimejikuta natoa machozi. Sijui umenielewa? Kila kitu mimi kimeniuma kwa sababu najua haya ni maisha, kuna leo na kesho. Kwa hiyo wanawake wengi tumekuwa ni watu wenye usiri, watu ambao tunaweza tunajificha. Ifikie wakati wanawake tusimame tuzungumze yale ambayo yanatukuta. Yeah.
Labda unahisi ni kwa nini Shilole alikaa kimya kwa kipindi hiko chote kirefu?
Mimi nahisi ni mapenzi. Unajua ni mapenzi. Mtu anavyompenda mtu na unaambiwa ndoa ni uvumilivu. Mtu anavumilia, si umenielewa? Ni mapenzi. Shilole alimpenda sana Uchebe. Na wewe Uchebe baba, hivi wewe hata aibu huna. Shilole kakufanya wewe umetambulika. Mimi sijui Shilole kakufanya kitu gani, lakini sidhani ifikie wakati eti Uchebe umfanye mtoto wa mwanamke mwenzako punching bag. Umbutue kiasi kile, umharibu uso, wakati mtu ambaye mimi binafsi yangu naamini kabisa Shilole alivyokuwa na Uchebe alitulia sana. Sijui umenielewa?
Uchebe pia alisema ni yeye alitumia nguvu kubwa sana kumbadilisha.
Sawa, lakini Shilole amekubali. Uangalie ni kwa jinsi gani Shilole alikuwa akimpenda Uchebe. Lakini hatujui nje ndani ya kapeti wenyewe anasema ndani ya chini ya kapeti nini ambayo alikuwa akiendelea. Sawa, hayo hiyo yote ni maisha ya ndoa, lakini sifikie wakati mpaka unamharibu mtu sura, mpaka mtu anakuja anasimama anazungumza, ina maana umemfanyia vingi zaidi ya hivyo. Sijui umenielewa? Kwa hiyo ifikie wakati sisi wenyewe tuzungumze, tusikae kimya, tusione mwanamke mwenzetu anadhalilika sisi tukachekelea. Mimi sijawahi kuona mwanamke mwenzangu anadhalilika nikachekelea hata siku moja. Lakini ni matukio mengi ambayo yanatokea kwa wanawake, wanakaa kimya, hawazungumzi. Hiyo ni kutokana na uoga ambao wanao, kwamba wameshaambiwa mwanamume ni kichwa cha familia. Sawa, sio usimheshimu mume wako ndani ya nyumba, heshima ipo, lakini kuna wakati ukifikia, simama kama mama. Mama ndio, yani watu wanasema baba ni kichwa, lakini mama ndio mwenye nyumba. Sijui umenielewa? Mama akiacha familia, familia inapotea. Kuna wanawake wangapi ni masingomaza na wanaishi? Yeah.
Na Shilole amezungumza na kusema kwamba yeye ndo alikuwa na play part kubwa sana Kwa Uchebe.
Inawezekana.
Lakini pia hata Baba Levo pia amesema kwamba Shilole ndo alikuwa anasimamia kila kitu. Labda unahisi inakuwaje mwanaume anaamua kumpiga mke wake ambaye labda anamhudumia kwenye mazingira tofauti tofauti, kwa sababu kwenye posti hii ambayo ameandika Shilole ameweza kusema pia kwamba kwenye hali yoyote alikuwa anamsupport, kama ni mtaji sometimes anamuongezea. Wewe unahisi ni kwa nini mpaka mwanaume anaamua kufanya kitu kama hiki?
Unajua ipo hivi, mimi sio mwenyeji sana wa mapenzi. Sijui unanielewa, mimi sielewi mapenzi, lakini najifunza kutokana na watu. Ukimuonyesha mtu unampenda zaidi ya kwamba huyu mimi, inawezekana Shilole vile alivyokuwa anavifanya jamaa aliona kwamba huyu mwanamke mimi nimempata apindui. Na inawezekana kweli Shilole alikuwa apindui kwa Uchebe, ameamua kutulia ajenge familia. Si umenielewa? Sasa inapelekea sasa mwanaume ukimpenda sana, sio mwanaume tu, hata mwanamke ukimpenda sana anakutawala. Kwa hiyo Shilole alifikia kipindi alimtawala. Si umeelewa? Uchebe alimtawala Shishi. Mwisho wa siku ndio haya ambayo anakuja kutokea kwamba unalishwa, unavishwa, unafanywa kila kitu, mchaji unakata baba. Huyu jamaa ni fundi gereji. Wewe ndugu, hivi kweli mwanangu wewe unashika spana, unaenda kupiga mwili wa mwanamke design ile ndugu yangu. Kweli jamani, hivi wanaume hivi wewe ushakumpiga demu wako?
Unaniuliza mimi tena?
Anakuuliza kwa sababu gani wewe si mwanaume? Kwa sababu hawa ndio watu ambao wanafanya wanawake wengi sana sisi tuogope kuingia kwenye mahusiano. Sio kila mwanamke hapendi kuolewa, wala sio kila mwanamke hapendi kuwa na ndoa yake. Lakini mtu anajifunza kutokana na yale ambayo yanatokea kwa mwanamke mwenzie. Sasa mtu amebondwa, mtoto ambaye haya, mtu kama mimi najifunza nini sasa? Kwa nikiambiwa ndoa. Sasa najifunza ndoa ni kupigana mabondia humo ndani. Toka lini Uchebe akawa nani yule anaitwa mpiganaji wa Tanga yule? Anaitwa nani yule mzee? Toka lini wewe Uchebe akawa Mwakinyo? Wewe na Mwakinyo wapi kwa wapi mzee?
Ila Uchebe unajua amejifunza sana haya mambo.
Hizo karate amejifunza kwa niaba yake wenyewe, anasema sijui nini defense huko, mimi sijui Kiingereza. Sijui umenielewa? Wewe yule ni mwanamke sio punching bag bro, bembelezwe, apetiwe petiwe, hata kama mwanamke wako amekukosea mpaka inafikia stage ya kumpiga, ya kumbutua, hata kama kakuuzi kwa namna gani, mwanamke apigwi. Watu wanaojua mapenzi, mimi nimelelewa na mamangu mzazi mpaka leo, toka nakuwa sije kumuona mamangu mimi akipigwa kibao na babangu. Mpaka mtu unampiga anaamua kuja kuzungumza mitandaoni ili watu wajue yapi anamtokea, na sio kama amekuja kujicholesha Shilole, maana kuna mijitu naijua. Kuna mijitu itaona kama Shishi anajicholesha. Ila Shilole mitandao, Shilole ni kioo cha jamii. Watu wengi wanajifunza kupitia yeye. Sijui umenielewa? Hata ile ambalo limetokea, watu wengi tunajifunza kupitia hichi ambacho kimetokea. Kama umemuona amezungumza vitu vingi sana. Alikuwa akihisi wanawake wenzake wakipigwa alikuwa yeye aamini. Wanawake wenzao wanateseka kwa ndoa alikuwa aamini. Sijui umenielewa? Kwa hiyo ifikie wakati mwanamke ama sisi wanawake tusimame tuzungumze pale panapostahili kuzungumzwa. Mimi siwezi kumuona mwanamke mwenzangu anadhalilika eti nicheke. Siwezi kuona mwanamke mwenzangu anaumia eti mimi nikae nifurahi. Kuna mijitu, mimi nakwambia mamangu mwanamke, kuna mijitu inafurahia hii situation. Kuna mijitu na inawezekana ni marafiki wa Shishi. Ama soma, kwa sababu wewe ukiwa na mpenzi wako, si kila mtu anapenda yale mahusiano. Shilole binafsi yangu alitulia, ni mwanamke mchapakazi, mpambanaji, mwanamke ambaye anajielewa, anajiamini, ni mwanamke ambaye alikaa akasema yes, sasa hivi nimepata mume, niolewe ni tu. Kwani Shilole yeye alishindwa kutoka na star yote? Shilole ana ubaya gani yule? Kakusaidia wewe muuza gereji, si mtengeneza gereji, Uchebe bin Mangumi, mpiga. Oa mimi kanikera u bro, unajua.
Punguza jazba. Mimi nataka tu useme kitu gani ambacho sasa unaweza ukamshauri kwa sasa Shilole.
Of course kitu ambacho naweza nikamshauri Shilole sasa hivi, kwanza atulie, asipanic. Ni situation ambayo inaweza kumkuta kila mtu. Ni maisha ya ndoa. Sitaki kuyazungumzia sana maisha yao, lakini nilichokisimamia mimi ni wanawake wangu, ujinsia wangu. Sizungumzi kwa niaba sana ya Shishi, japokuwa yeye ndo amefanywa hichi kitu na amenifanya mimi, ameniconvince mimi kuzungumza. Nimezungumza kwa jinsia yangu mimi, jinsi ambavyo watu wanatuchukulia, jinsi ambavyo jamii inatuchukulia. Tunaonekana ni wadhaifu sana. Mimi naumia sana, yani binafsi yangu imenikata sana, nimeumia vibaya mno. Kwa hiyo ninachomwambia Shishi apunguze jazba, ni maisha, kuna maisha kuna kupanda na kushuka. Hayo ndiyo maisha ya ndoa. Kuna kupigwa, kuna kupigana, kuna kucheka, kuna kulia, kuna kufurahi. Kila situation ambayo inatokea kwenye maisha inatokea kwa sababu. Na kama anaona Uchebe amemshindwa, Achane naye, Shilole bado ni mbichi sana.
Shilole kasema ndoa tayari amesha.
Huyu asimpe talaka 3, ampe 6. Hizo tunazitunga kwa Shilole. Sheria mpya baada ya Shishi kudundwa. 6. Yaani hiyo no salamu. No, yani no sijui message. No sijui kulike page. No, yani talaka 6 ampatie. Yeah.
Pia labda unaweza ukasema kitu gani sasa kwa Uchebe, lakini pia kwa wanaume wote. Tuanze kwa Uchebe kwanza.
Uchebe kama Uchebe. Mwakinyo kama Mwakinyo. Mzee wa punching bag, bag inaitwaje? Punching bag. Mwakinyo, bwana Uchebe bin Mwakinyo. Kitu ambacho napenda labda kumshauri Uchebe, unajua watu wengi ambao walikuwa wakimtazama Uchebe kwa sura ya nje, si mtu ambaye kila mtu angeweza kumdhania angeweza kufanya kitu kama kile. Kwa hiyo ifikie wakati pia mwanaume ama Uchebe uthamini thamani ya mtu ambaye anakusupport, mtu ambaye anatoa pesa yake mfukoni anakusaidia ili mume wake usidhalilike. Mwisho wa siku unakuja kumdhalilisha, unamnyanyasa, unamtesa kiasi hichi. Mimi naomba ndugu yangu, sio ndugu yangu, huwezi kuwa ndugu yangu apigagi hivi mwanamke. Bro, hivi ni bro hapana. Mwakinyo, Uchebe bin Mangumi, jifunze mwanamke apigwe. Jaribu kuwaheshimu wanawake. Mwanamke ndo mtu ambaye amekuleta wewe kwenye ulimwengu. Jua kwamba na wewe pia utakuja kuwa na watoto, aidha ni wa kike, wao watoto wako watakuwa na waume zako. Imagine mtoto wako anapigwa na mtoto wa mwanaume mwenzio. What do you feel? Umemchafua Shishi, Shilole kaonekana na maruturutu kama kitu gani, kavimba, kaumuka sura hiyo. Jamani, maisha ya kupigana sasa hivi hakuna, maisha yenyewe mafupi. Tubadilike. Mzee baba wewe sijui Mwakinyo. Hichi kitu cha kufahamu mimi na kwani wewe anashindwa kuchukuliwa hatua huyu?
Sheria zitafuata baadaye lakini.
Kama vipi aende hata jela? Sawa kama iwezekana, lakini kama vipi aende hata jela, wewe fundisho. Kwani mnapiga piga wanawake? Kwani mnatuonea? Ndio maana sisi wengine tunajifua tuwe mabondia. Mimi mtu akinizingua mimi naruka naye ujue. Yaani kanikanda na mkanda na yeye. Yaani ngumi juu ya ngumi. Sitaki masuala ya kipuzipuzi. Nafsi yangu hichi kitendo kimenikera, kimeniumiza nikiwa kama binti, nikiwa kama mwanamke ambaye nipo kwenye jamii. Sikupendezwa na wanaume wote, naomba wajifunze kupitia hili. Mwanamke apigwi, mwanamke hatakiwi kunyanyaswa hata kama kakukosea. Mmepewa wakati nyinyi wa kutuongoza sisi. Inakuwaje mwanamke anakupanda kichwani mpaka inafika kipindi mnampiga nini sasa?
Asante sana. Tunaweza tukaongea mambo mengi sana kutokana na kile ambacho kimeweza kutokea kwa Shilole. And of course K Mziwanda ameweza kutoa maoni yake kuhusiana na hiki, na wewe pia unaweza ukadondosha komenti yako hapo chini kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kutokea kwa Shilole. Kuna lolote?
Hamna lolote, wani follow Instagram. Afu kwa nini unakataa kutaja account yangu? Huyu jamaa vipi? Oh, wewe mwenyewe Mwakinyo ni.
Tumalize. Instagram kila siku.